Hi, my awesome people. Welcome to the Reality Fact Show. I'm your host, Natasha, with my co-host
Rael Kerubo.
Yes, my awesome people, tushadunda last week in our previous episode, we were talking about love and modern relationships. And today, we have a very interesting topic for you. Today, we are talking about friendships and choices. And tukianza, Kerubo, how do you know that someone is a friend?
How do I know someone is a friend?
Yeah.
Hata kwanza umeenda mbali. Si ungeniuliza kwanza kama niko na rafiki ama kama
Ndo nakuuliza, like ndo ujue sasa uko na huyo rafiki. How do you start to say this is my friend? Unajuanga aje huyu ni rafiki yako?
You know, yani reasons zinaweza kuwa mingi. So like a caring friend mwenye ana show up kwa maybe your situation wakati uko ups, wakati uko downs, someone who encourages you, mwenye mko close na yeye sana sana. There are many reasons.
And do you have a friend?
Yes, I have a couple of friends. Naweza sema niko na a couple of friends, yeah. Na wewe je?
Yeah, niko nao. But leo sasa ndo tutakuwa tunajua if they are good friends, if they are the right friends we should be having. Juu tunaambiangwa, "Show me your friend
and I will tell you the person you are.
So the person you keep as a friend determines sana the kind of person that you are.
Yeah, true.
And that is why today tunaenda kujua how do you identify a friend, na vile leo unaenda kuangalia kwa hiyo circle yako, ujue huyu ni rafiki ama huyu si rafiki.
Mm, true.
Ehe. So tuanze na kuna there is a way that people wana view, like when you are determining who is your friend, there is a way you do it in the wrong way.
How?
Like sasa ndo tunataka kujua how do people go wrong when determining who is their friend. Yeah, tunaanza na hiyo.
Oh.
Ya kwanza ni kama unapata uko na circle of a lot of people, maybe your classmates, lakini sasa huwezi kudifferentiate who is your friend and who is not your friend.
Like, ni kama unaita kila mtu rafiki yako, but sasa huwezi jua huyu ndio si rafiki wa kweli ama huyu ndio rafiki ule mwenye si wa kweli.
Exactly. Kama sasa niseme tunaongeanga na wewe, but sasa I view as a friend but you're not. Sasa na mistake hiyo kujuana na urafiki. And that is one of the reasons why people are going wrong.
And mi naona pia hiyo ndio the main thing watu wanachukulia kwa wenzao. So utapata mtu, yes, uko na mtu maybe ye unamwita tu ni rafiki, but hiyo perspective ya friendship haiko ndani yako. But yeye maybe anaona we ni rafiki yake, but as for you, you're opposite of that view. Yeah.
Sasa una mistake kujuana na urafiki, and that is why you're going wrong. Unasema maybe mtu ni fake friend na initially hata hakuwa rafiki yako. Ni wewe like unamwita rafiki, but yeye hakuwa rafiki, mlikuwa tu mnajuana. And then sasa unasema yeye ni rafiki yako na yeye hajui hivyo. And then unaanza kusikia fake friends and what.
But me, I think before, yani ukitaka kutafuta rafiki, if kama unataka rafiki, you should choose wisely. You should choose the particular of friend that you want, mwenye unataka akuwe kwa circle yako. Ndio sasa uendeleze hiyo urafiki. Si ati ile yenye unapatana na mtu kwa njia, ama mtu amekufanyia favor mara moja, ama amekusaidia mahali, alafu unachukulia huyo mtu ati sasa mi nimechukua huyo mtu akuwe rafiki yangu. Like there is this thing inaitwa best friend. Unachukua mtu anakuwa best friend yako, lakini deep down haujamjua, haujajua background yake, haujajua behavior yake, but umemchukulia ati ni best friend yako.
Wengine they are just grateful to someone because of kitu alikufanyia. And sasa maybe unadhani ye ni rafiki, but you're just grateful. So today we are here to make sure that you choose your friends in a more healthier way na ukuwe na more healthy friendship.
Yeah.
Kitu ingine ni trusting too quickly without kujua character ya mtu.
Sasa ndio nimesema tu, wewe unapatana na mtu, yes, unapata mtu maybe umepatana naye mahali, amekufanyia favor fulani ama amekusaidia mahali fulani penye ulikuwa na shida, alafu tena wewe unaenda ahead kusema huyu mtu sasa acha nimchukue akue kama best friend yangu. But maybe utapata pia huyo mtu pia kwa mind yake, yes, alikuwa amekuja kukusaidia, hakuwa amekuja na intention nyingine. Yeye alikuwa amekuja tu akusaidie and that's all. But wewe maybe umechukulia, ah, huyu mtu ni mzuri, ako na character mzuri, anaweza kuwa mzuri kwangu, acha nimchukue tu kama rafiki yangu.
Na kitu ingine unapata maybe tuko classmates na wewe, tumejuana for a long time, and sasa na mistake hiyo kujuana for a long time, sasa nakuona kama a friend, but ni ati tu tumekuwa friends for a long time na umekuwa maybe mtu helpful kwangu. So naanza kukuview na kukutrust sana kama rafiki, yet you're not a friend. Kwa sababu sijaketi chini maybe niseme like we want to be friends with this person, na tukasha come into contact with that na kuaccept that we are friends. So we unaview tu mtu juu umemjua for a long time as a friend, and that is how, to our viewers, we are going wrong when determining who is our friend.
Just choose wisely to the person that you want to be friends with. Yeah.
Na pia kuna hii ingine unakuta maybe sasa tume hang out na mtu and then kuna ile fun, mshaji enjoy, like you're having fun together, you've created memories, maybe you've just met someone, alafu mme create two memories na yeye, and then sasa maybe kwako ushasema huyu ni rafiki yangu.
Mi hata nafaa kunini hivi, unaangaliangaje friendship? Si unafaa kuangalia background yenyu. Umejuaje huyu mtu, umejua character yake vile iko, umejua yani kila kitu kumhusu, and you are open to each other. So hapo ndio naona friendship inaweza come up, alafu iende hadi kwa hiyo kukuwa hiyo best friend.
Sasa unapata kuna hao wenye you've just met someone na hujajipea time ya kujua the kind of person they are, maybe their character and stuff. And sasa maybe sasa juu ya hizo memories mme create in just a day, you just start saying maybe huyu ni rafiki yangu.
Hata hiyo friendship najua ita last long. Juu obvious ita end up mahali pabaya. Juu hamko open kwa nyinyi wote, hamjuani, so you are just there ati mmeweka tu friend tu in quotes tu.
Na I think ndo maana in our current society, ukizunguka huku kwa mitandao, utapata a lot of people wanapeana maybe stories, wengine hata wanafanya podcast in the name of kuexplain vitu yani walipitia kwa mikono maybe ya someone they used to call a friend, and then wanaanza kusema alikuwa fake friend.
So hiyo ina lead up to hiyo hamkukuwa. Sasa unajua friendship, it's like a relationship. Vile tu tulisema about love and modern relationship.
Friendship.
Wenye mmeamua kuanzisha hiyo urafiki, just yani muitane, ndio, si nyinyi ni rafiki, mmeamua kuwa ma best friend ama friends tuseme maybe. Just call each other, mkae chini, just be free because you are friends. Nyi mnaweza share anything that you want to, yani mnataka mkuwe nayo kwa life yenyu. Muitane mkutano, mkae pamoja, just talk freely, engage, mjuane, mjue kila mtu venye ako, yani mjue characters ya kila mmoja. Ndio sasa muendeleze hiyo friendship. Inajua hiyo friendship ita last long, juu obvious you are open to each other. Secret zenyu mtakuwa mnasema, "Ah, sasa vile tumeongea hivi, acha ibaki tu hapa peke yetu, yani isiende nje." Yeah.
Sasa unapata watu kama hao hawakujipea opportunity ya kufanya vitu kama hizo umetuambia, and then maybe ulikuwa tu mnajuana na huyo mtu, then you mistook that nini kujuana na interacting for long times, ukaona ni kama sasa you're friends, and then sasa some months to go tunakuona hapa ukituambia maybe alikufanyia hivi, ni fake friend and stuff.
You know, hata friends can waste you.
Kama hamkujipanga vizuri, ama kama wewe mwenyewe hukujipanga vizuri, au kujipanga vile naingia kwa hii friendship, naingia juu ya nini, juu ya purpose gani, naelekea wapi na hii friendship yenye naingia.
Umenikumbusha that a lot of people huko nje, they are getting some friends kwa sababu ya peer pressure.
Yeah, of course. Kwanza hiyo ina nini, ina lead sana. Juu sasa mi unasema, ah, hao marafiki maybe ni wale wenye wanapenda sherehe. Mi sasa mi nakaanga kwa nyumba, saa wamenialika. Maybe hata umealikwa kwa hiyo friendship. Na wewe
Wamekuinfluence tu alafu ukawafuata.
Without knowing the purpose why you are going to that friendship. Wewe unaenda tu kujiwaste tu. Sasa tangu ukuje kugundua ati watu walini waste, itakuwa too late.
Na pia kuna hawa wenye hawaja influenciwa, but maybe I admire your lifestyle na nataka kuwa your friend in such a bad way that niko hata desperate for that friendship. So unapata unafuata mtu anywhere anaenda, wewe tu unamfuata without any purpose.
Hapo sasa unajiwaste basi.
So unakuta unafuata mtu bila purpose, and that is how you end up making bad friends wenye wana influence your character in a negative way.
Hata ruining your life. Ungekuwa umeachieve maybe kitu fulani wakati wenye unafuata huyo rafiki mwenye unasema ati ndo atakuwa rafiki yako. That time I guess unaweza kaa chini ujifikirie kwanza. Just choose your peace pia.
Na pia kuna wengine wa wenye wanaenda, you go wrong when you're choosing friends, ni when you overinvest your emotions and your feelings, that such that yes, uko na rafiki, but unaona huyu si rafiki mzuri, anakupeleka kwa njia yenye haifai, lakini sasa you're not withdrawing your emotions into that friendship.
It's like
Unaendelea kukaa hapo tu, unakuwa emotionally invested such that unajipata sasa usha influenciwa kabisa, ushaenda njia yenye haifai.
It's like ni kama wewe umeingia tu kwa hiyo urafiki, ni kama umesukumwa. Utaweza pata wewe kivyako maybe kuna kitu unapitia na ni emotional sana. So wewe si ni vile sasa hautakuwa uko open kwa hiyo rafiki yenyu, si ndio? Utapata wewe unaumia kindani peke yako. Yes, you are draining inside, but hiyo rafiki yako haizi kuja kukusaidia. Sasa what's the purpose of that friendship?
Ndo leo tuko hapa to our viewers, tulisema we want you to do things in a more healthy way, and that is why we are here today. Kitu ingine ni we are going to the factual bit of how to determine who is your friend.
Yeah.
Ya kwanza ni unafaa kujua that friendship is built on trust, respect and emotional safety.
Very important. Usipo trust mtu, how can you be friend with that person? Ama usipokuwa loyal to that person, yani uko open, au mfichi chochote, yani uko too free to that person. Yeah.
If uko na rafiki uko nje, to our viewers, and you don't feel like you're free to speak out your mind to that friend, just know that is not a friend. Kwa sababu if he or she is your friend, you should feel free to speak yourself out. You should feel safe. Yeah.
Okay, yeah.
And you should be able to trust that friend.
Yes. Trust inakuja ya kwanza, unafaa ukuwe loyal. Unajua ukitrust mtu, yani utamtrust na everything in you. Yeah.
Na pia like you should not trust blindly, kwa sababu kuna watu wana over trust. You share everything up to vitu zenye hufai kuwa una share. Tulisema in our last episode, not everything that is going on in your life that people deserve to know.
Yeah.
Vitu zingine nyamazia until when maybe they are permanent ama zishafanyika, and they will see it with the results. Si lazima uende ukiannounce kila kitu inaendelea kwa maisha yako.
Yeah, ni ukweli.
Kitu ingine ni true friends show up in difficult times.
Obvious, yes. Si ndio nimekuambia maybe utapata una drain ndani, you are passing through something, but utapata huyo friend yako akuji yani kukuona kenye unapitia. Yes.
So ukiona Your friend wakati uko na shida ndio humpati, that is not a friend.
Kwanza, what is friendship?
Friendship.
Yeah, juu maybe tunaweza kuwa tunaongea hapa hapa na mtu ajui friendship ni nini.
Ndo sasa tunasema ni friendship is wakati uko in a friendship, Wakati uko in a friendship, you need to feel safe, uko na the trust, there is the showing up for each other, there is the nini, you're happy when your friend is winning.
Ama friend. Ama a friend.
If your friend is not happy when you're winning, that is not a friend.
Yeah. That is not a good friend. Yani ule friend mwenye pia mna invest pamoja, mna make communication that will help you in future, 'cause hamwezi kaa hapo nini stagnant without any, yani without hamuongei chochote kitu itakuja kuwasaidia hapo mbeleni. Yes.
Kitu ingine unapata that boundaries strengthen relationships. So if mko na hizo boundaries as friends, like Kerubo anajua hata kama yeye ni rafiki yangu, kuna mipaka, like hafai kupita hapa. Na unaona, maybe if unaona huyo rafiki yako hakupeleki kwa njia yenye inafaa, unafaa kuwa na umeset ile boundaries such that anajua ukisema ni a no, it's a no.
Unajua hata hiyo boundaries, it bring respect in that friendship. Juu utajua mimi nikipita hapa ama nikipita tu kiasi kupitia hapa, rafiki yangu atakasirika. So it will bring that nini, respect to that friendship thing. Yeah.
Na pia ukuwe yule mtu, to our viewers, kuwa yule mtu mwenye ukiinfluensiwa na bad friends, when you say it's a no, it's a no.
And there is this saying yenye inasema, you may have the nini, five foolish friends. Sasa probability ya pia wewe kukuwa foolish, it's high, si ndio? Lakini if you have nini, five millionaires friends or maybe a successful friend, you may be the next person who is successful. So you should look at your circle of friendship, yeah.
Hapo wahenga kwa "Show me your friend and I'll tell you who you are." I think that is one of the most correct things wahenga wamefanya.
Hawakukosea kutuambia. So choose wisely, and most importantly, choose your peace. Or kama friends watakataa kukusaidia ama kukuja, just let them be. Si lazima.
Another fact about determining who is your friend is that you need to know that friendship grows through experience, not assumptions. Friendship ina grow through the memories you create, through the experiences you experience along the way, not vitu zenye mna assume.
Yani hizo communication zenye mlimake, how to invest, venye umeintroduce huyu rafiki yako kwa maybe some people. Yeah. Juu sasa mtakuwa mmepitia kwa everything, yani mtakuwa mmeexperience each part, both negative and positive. So that will lead to hiyo friendship kugrow.
Hapo inatuleta kwa ile point ulikuwa umesema, a true friend is always there for you. That means mmepitia kila kitu na yeye, both the positive, the negative, the thick and thin, and that is what we mean by the experience.
Hata wakati uko drained, wakati uko chini sana, your true friend should be there. Yeah.
If hayuko hapo, it's time to cut off that friend.
Just kaa tu peke yako. Kama urafiki imekukataa pia, it's not a must, si ati ni lazima. You know your peace matters a lot, and yourself, we peke yako, we mwenyewe pia, you are very important to yourself. No one will come to tell you ati, ah, we sijui unakaaje. Ni we mwenyewe utajimotivate useme, "Hey, mimi ni very important sana, so let me choose myself first and then others wafuate." Yeah.
Sasa, to our viewers, let's go to the healthy way of choosing and determining who is your friend.
Yeah.
Ya kwanza ni observe actions over words. Usichague rafiki kwa sababu ya maneno yenye anakuambia. Chagua rafiki kwa sababu ya actions zenye anakuonyesha.
But lakini mi naona inaweza work maybe 75-25. Si ati lazima ati ikuwe maybe actions fully ama words fully, yeah. But both mi naona zinaweza kutana.
Unajua tunasema kwa actions sana sana kwa sababu unapata a lot of people wanakwambia a lot of vitu verbally, lakini when it comes to putting those things into practice, haiko kabisa.
Hakuna.
So ndo tunasema you start with the actions.
Actions zenye zitaproviwa that wanaifanya, yes. Si ati zile actions wanaongea tu kwa mdomo kutoa tu ndo wakufurahishe, no. Zile actions zenye watai put into practice.
If like today nasema I care for Kerubo, sisemi like na mdomo tu, naionyesha na actions. And then the ones let them follow after the actions.
Zinachangia pia, si ati hazichangii, pia zinachangia juu unaweza ambia mtu ama maybe unaweza pata rafiki yako ako na stress fulani, so unakuja kumcomfort, unajua hizo words zitakuwa zinamtuliza.
Yeah, na pia kuna wale wana prefer words of affirmation. So like kuna wakati wa kutumia the words in short and the actions, but more observe the actions. Yeah. Kitu ingine ni give trust over time, si over a short time.
Ndio vile nilisema ati si ati unapatana maybe mtu umepatana naye kwa njia, umekuwa na kashida fulani. Sasa tuseme for example fare, umepanda matatu alafu umepata maybe hauna fare inatosha, wewe umegundua too late, alafu mtu akusaidie. Sasa wewe uende forward kuomba huyo mtu namba. Sasa maybe uchukulie huyu mtu au mtu ni mzuri, amenifanyia kitu ya maana sana, si naweza mchukulia kama rafiki yangu. No, just take time to know, yani upate kujua huyo mtu anakaa aje, background yake, character zake, hata ujue circle yake pia. It's very important, yeah.
Na pia kuna hii aspect ya unapata mimi nisha kuchukua kama rafiki yangu, lakini mi sijui your perspective. Do you want to be that friend that nasema niko na yeye? Unaweza kuwa unasema ni rafiki yako, but uko side yako peke yako.
So that's why nilisema pia vile tuliongea tena ile kwa episode yetu ya love. In order for you to bring that love, ama venye mmeamua kuingia kwa hiyo love, si tulisema kitu ya kwanza communicate.
Open communication.
Yeah, hata hiyo kwa friendship venye mmeamua kuitana, yani mkuje mwingie kwa hiyo relationship. First thing first, itaneni mjuane. Yes, just know everything. Hiyo wakati tu ikuwe tu kujuana tu, mkuwe open kwa each other juu mmeamua. Hiyo itasaidia sana.
And then umenikumbusha there is this nini, unapata maybe mtu amechukua namba yako leo, and then anakutext, ashaanza kusema we ni rafiki yake. Ndo sasa tunasema watu wengi wana mistake kujuana na urafiki.
Of course.
So as you choose your friend, make sure si ati mnajuana, ni ati nyinyi ni marafiki. Kuna kujuana na kuna urafiki.
Kwanza that best friend thing. Kwa hiyo best friend thing ni kitu serious sana. Juu unajua ubest friend ni ile yenye mmeamua mtakaa pamoja. It's like a relationship. Mmeamua kuja pamoja, mshare everything zenyu pamoja, your secrets, your happiness, yani everything, your experiences. Yeah.
Na pia kuna hawa watu wenye they have grown up together, wako na kale ka history, and then pia wana mistake hiyo for friendship. You have to sit down with each other, have that conversation na mjue that you are friends, like si ile tu kujuana, si ile kushare history. Unajua kuna sharing the history and being friends.
But me I guess au wenye waligrow pamoja, they have that nini, hiyo background yao pamoja, so they know each other more than huyu mtu mwenye alipatana na huyu mtu mwingine, huyu rafiki mwingine recently. So I guess hiyo friendship yenye hao watu walinini.
Lakini do you know that the more you grow, kuna pia taste na preference zina change? Unapata maybe hata your taste of friends zilibadilika. And then sasa maybe nasema we ni rafiki yangu kwa sababu tulishare history, na maybe my taste of friends ili change.
Yeah, it will depend pia.
Sasa ndo tunasema at least have conversation with that person, ndo usikuwa uko side yako kivyako.
Yeah, true.
Kitu ingine ni maintain independence while supporting each other. Like hata kama we ni rafiki na kama yeye ni rafiki yako, like be yourself, ukuwe na ile independence ya unaweza fanya vitu zako bila influence.
Hata kama mnasapotiana, there is times that you should say no. Si kila kitu unafaa kusema.
Yani kuwe na boundaries in short. Si ati kila kitu una open up. Yeah. Kwanza itadepend pia vile mliongea. Na pia wewe unafaa, unaona vile saa mliitana kwa hiyo urafiki, unafaa pia uangalie urafiki wako anakaaje. You should learn that person well. Ndio sasa ujue, hii friendship mahali itaelekea ni wapi, ama kuna vitu gani nitakuwa naficha. Just get to know that person well, well, vizuri, vizuri, vizuri. Na pia atakujua pia vizuri maybe.
Na pia ingine ni a more healthier way of determining who is your friend. Pia try and maintain a smaller circle. Pia that is recommended when you're determining friends.
Okay, I have this question. Friendship inaweza kuwa na watu wangapi? Maximum or minimum?
Inaweza kuwa hapo sidhani inakuwa
Yani ile friendship maybe yenye inaweza last long ama yenye inaweza nini, inaweza saidia pia.
hapo sidhani friendship inakuanga ina limit so long mnajuana, like you understand each other, you're there for each other. I just believe that mnaweza kuwa marafiki hata watu wengi, but pia the more the circle inaongezeka, the more the fake friends wana chip in huko na utajua.
Yeah.
So ndo tunasema try and keep a smaller circle. Si vibaya kuweka a large circle, but it's more healthy kuweka a smaller circle.
Yenye utakuwa open now. Mi naona it's better hata maximum, yani maximum mko hata watatu ama maybe wawili, yani depending on your venye wewe perspective yako, but on my own perspective naona maybe three or two are enough.
Unaona kama hiyo ya 3, unapata maybe tuko marafiki watatu, unapata wawili wana vibe more, mmoja anakaa ako left out.
Yeah.
Most of urafiki ya watu watatu inakuanga hivyo, I don't know why.
Ni ukweli utapata huyu hao wawili maybe wameitana ka mkutano ama wanakuongea maybe hata kupitia kwa text zao, juu huwezi ingia kwa inbox ya mtu, huwezi ingia kwa simu ya mtu angalie nini anaongea na mwenzake. So mimi naona a friendship of two inaweza grow sana juu hapo mtakuwa peke yenyu, but the moment umeingiza a third party, that will ruin your relationship, juu sasa utakuwa sasa unaona, ah, hii imechange, hata hiyo nini feelings zitakuwa zimechange kabisa, vibe itakuwa imeenda chini.
Juu the moment unapata watu wawili wana vibe more compared to mkiwa watatu, utapata most of the things hata character zao zitakuwa zinafanana.
Yeah.
So maybe kitu yenye na enjoy kufanya, maybe the other one ana enjoy kuifanya.
Yeah.
So utapata wewe ndo uko na different interest from interest zetu, maybe tukuwa wawili. So sasa unakuta ndo maana a lot of people wenye wako in a friendship ya watu watatu, unapata mmoja ako left out.
But si ati tumelimit watu, our viewers, ati mkuwe na friendship ya watu wawili ati tumewalimit. No, it's according to you. We ona tu ile friendship yenye maybe itakusaidia, utaona hii friendship itanipeleka mahali. Yes, you can be a friends of 10 na pia mwende mbali.
Na pia si ati tunawaambia kuwa marafiki kama watatu ni mbaya.
Yeah.
Like kila kitu iko na negative side, definitely iko na positive side.
Of course.
Kuna watu wenye wako three friends and they are doing it well and in a healthy way. So you can do it so long you're there for each other and you're true friends.
And peace also matters a lot. And yourself, hiyo usisahau.
Kitu ingine ni value loyalty and honesty over popularity when you're determining who is your friend.
Yeah.
Prefer mwenye ako loyal than mwenye ako popular.
Yani a friend mwenye sasa, yes, utamwambia siri zako, alafu huyo rafiki yako venye sasa mmemaliza hizo kuongea hizo mambo zenyu, your secrets, si ule mwenye ataenda kuexpose huko nje ama ataenda kuongelea hivi huko nje. No. Value a friend mwenye ako very loyal and trustworthy, mwenye unaweza mtrust.
Hii inatuleta kwa ile aspect ya ile tulikuwa tunasema, unapata maybe kuna mwenye ana admire lifestyle ya mwingine and you want that person to be your friend.
Yeah.
So unapata maybe huyo juu una admire hiyo lifestyle, definitely lazima akuwe ni mtu akona A larger circle na napendwa na watu wengi sana. So maybe you choose that person kwa sababu ya hiyo popularity na kuja na being their friend over someone who is more loyal.
Hiyo sasa utapata sasa si wewe umeangalia tu huyu msichana ama huyu kijana anaishi maisha mazuri, hata na mimi nikuwe rafiki yake. Mi I know ama yani hiyo itaweza nini, huyo kijana maybe ama rafiki yako anaweza enda kwa wale marafiki wake wengine huko nje, wale wengine wenye wako nayo isipokuwa wewe, waende huko nje waanze kuongea ati, "Ah, huyu mi alinifuata juu ati mimi sasa ameona na mi naishi vizuri, ya akaona acha anikopi maisha yangu vile inakaa, yeye anakaa tu fake tu, akuongee tu vibaya." That's not a good friend. Mi nimesema tu just choose you, be you and stay you, yeah.
So twende kwa kitu ingine. Unapata a lot of people out here wako na friends, lakini any single decision you make is influenced by your friend. So leo tunataka kujua, how do friends influence our decisions and our choices?
Mi I guess ni wewe umewaachilia wa influence your choices juu yani hujajidhamini wewe mwenyewe, hujaji appreciate. Why choose a friend ati akuamulie decision?
Na pia kuna ile aspect ya hauja set standards na boundaries.
Decision yako.
Marafiki wako wajue kuna boundaries sifai kupita hapa. Hata kama ni rafiki, kuna vitu zenye nafaa maybe kukuachilia ufanye kiwewe and the way you prefer them done. So the first point I believe ni kuset boundaries.
Yeah, usiruhusu kila mtu ajue ama kila rafiki mwenye uko nayo, yani apite mpaka, aende kupita kiasi ati sasa ya anataka tu kujua everything concerning you. Si poa. Ama maybe kama unaona hiyo ni poa kwako pia si mbaya, but probability yake it will end up badly.
Na pia kuna wao watu wa kumake decisions and choices just to fit in. Au pia ni watu wenye wanafanya their friends wana influence their decisions.
Wale vierere wa kuingia kwa group.
Sasa wewe una make any decision just ndo ufit kwa hiyo group ama ndo maybe wakuchukue kama rafiki yao, and that is why unapata any single decision you make about your life ndo wana influence. Most of them wana influence it in a negative way more than the positive way.
Utapata hata una drain ndani, yani you are passing, yani unaumia ndani, but you cannot be open to them juu utajua, ah, nikiambia hao marafiki zangu napitia hii shida fulani ama napitia hii nini, watanichukulia aje? Na pia wewe utajua watakuchukulia hivi na hivi. So don't allow your friends to influence you ama wakuchukulia choices zako zenye umejiekea ama wapite mpaka yako yenye umejiekea pia.
And there are this kind of people wenye unapata maybe nimekuja nikakupata hapa, nimekwambia twende Kaunda, lakini sasa wewe juu hutaki kusema hapana, juu nataka kuavoid the conflicts among the friends, unasema tu unafuata tu just because of the peer pressure. Hautaki kutoa opinion yako useme no kwa sababu unaogopa the conflict and the disagreements.
Ama what will come up, Yeah.
Maybe sasa utaona wata argue na wewe kwa sababu mbona unakataa kwenda na wao. Sasa hauko nini in a position to make your own opinion kwa sababu unaogopa the conflict.
Hata hii ni kama unajiogopa wewe mwenyewe, yani umechukulia rafiki yako more than yourself. That is not right. Hata wewe mwenyewe utaona utakuwa unajidrain mwenyewe, utakuwa unapitia stress zako, but unataka kufurahisha mtu na nje, ama maybe umetoka kwa nyumba na stress zako, yes, but ukienda huko nje and you have a friend mwenye unaweza talk to, but utapata hata huwezi ongea na yeye juu unajua, ah, nikiongea na huyu rafiki yangu maybe hata ataenda kuniongea huko nje vibaya, but si poa.
Na pia kuna wale watu wa una avoid the negative influence kwa sababu mtu ako close to you. Unaona anakupeleka kwa njia yenye haifai, lakini hautaki kumwambia no kwa sababu unaona maybe mko na kahistoria, maybe you're close, maybe you're good friends, lakini sasa unaona anakupeleka astray but hutaki kumwambia.
You know, peace matters a lot. Mbona ingekuwa hiyo friendship na unaona haikupeleki vizuri na kupeleka Right, wewe unataka kwenda left, unaona left ndio iko sawa, but hiyo friendship inakupeleka right. Wewe unaona hii kitu ni wrong, but unajipeleka. Why? Mbona ujipeleke?
Like a lot of people wanafanya hivyo kwa sababu they are avoiding the conflict, wengine hawaja set the boundaries, wengine pia like wanabebwa na peer pressure tu.
Unajua pia mi nashangaa kukataza mtu hii si kitu correct, kwani itakucost nini?
Wengine kuna wale ni kama una worship mtu. Like you don't want to nini speak out kwa sababu unaona huyu mtu atanichukia, ataacha kuwa rafiki yangu.
Si ujichague peke yako, mi najua huyu rafiki yako hatakufanyia chochote.
Kerubo amesema choose you, be you, just do things by your own.
Yeah. Stand firm of yourself. We una matter, we ni mtu important sana kwako mwenyewe. Hakuna mtu mwenye anakudhamini ati. Be yourself.
Na pia kuna this kind of people wenye wana ignore the negative patterns. Maybe unaona huyu mtu alianza hapa, akaenda hapa, maybe alianza na kuinfluence your decisions. Sasa anaanza kukuinfluence maybe you join a certain thing yenye hutaki kujoin. Like una assume the first step yenye alitake, so ataendelea hivyo until atakulead astray kabisa, kwa sababu initially uli avoid the first step yenye alifanya yenye inakupeleka astray. And to our viewers, that is why today we are saying try and keep healthy friendships, make your choices by your own, be independent hata kama uko na marafiki, just be you, do you.
And stay you.
Yeah.
Peace matters a lot to yourself. And hata wewe mwenyewe una matter a lot kwako mwenyewe.
Kitu ingine ni we go to the factual bit of how friends wana influence our decisions. So we are going to understand like mbona friends wana influence our decisions.
Si ni because you allowed them to come to, yani to come to your inner circle, wakuje kwako. You did not defend yourself.
Pia kuna the aspect of unapata kuna the peer influence, so unakuta your friends have influenced you, na so the factual bit inatuambia that if your friend asha kuinfluence, you definitely affect your behavior.
Hiyo pia ina depend vile kwanza mliapproachiana, vile mliongea. Unajua hata red flag unafaa ujue zile first days. Si nimesema friendship is like a relationship. Kwa relationship si unagunduanga zile red flags.
Ndo tumesema don't ignore the patterns. The moment nimeona maybe ushaona maybe mimi nisha kufanya the first step ya kupeleka astray, just say no. Usikubali huyo mtu aendelee. Don't ignore the red flags.
Jiongelelee, si ati unanyamazia ati. Kwanza hata urafiki si lazima, si uko na mzazi wako ama uko na brother yako. Yes, you can talk to them, you can be open to them. Yeah, share your opinions, hata mjengane.
Na pia there is the other fact is that people often compromise values to belong. Like most of the people out here wenye wanafanya the negative decisions zina influensiwa na friends, most of them facts zinatuambia wanafanya hivyo just to belong in that circle.
Of which it will not belong. It can't belong.
Like sasa ushaingia kwa hiyo circle, but sasa ita end up wewe mwenyewe kukuharibu maybe your behavior
hata your inner self, your emotional, yani uko sawa. Yes, uko present to that circle of yours, but deep down kuna kitu unapitia, yani unasikia uko drained sana. Yes.
So like naona time yetu imeenda sana. Before tumalizie show yetu ya leo, like just let us just look at the things that you need to do to make sure that your friends doesn't influence your decisions. Ya kwanza ni Reflect more before making decisions. Like, think of the consequences that maybe nikifanya hii decision, what are the consequences that I'll get from making this decision?
Obvious there will be negative parts and the positive part, na lazima zikuje. And you should know how to handle them, ujiprepare for that.
And if the negative nini consequences are more than the positive, that means that you should not be making that decision. Kitu ingine ni align choices with personal values. Like your own goals and your own standards zinafaa kualign na the decision that you're making.
Sasa vile so umechagua hiyo friendship, umechagua hiyo friendship juu ya nini? Si, yani choose a friend mwenye atakusaidia economically, physically, emotionally, yani mtajengana hata kwa kikazi, both in happiness, in sadness, yani in everywhere. Yeah, wenye sasa mko in one line.
Another thing is speak up when something feels wrong. Like, don't nini keep quiet, because when the moment you keep quiet, you will end up making the bad decisions and your friends will end up influencing you in a negative way kwa sababu uliwaruhusu tu, ulinyamaza tu.
The moment yenye uliruhusu hiyo kitu yenye waliongea maybe badly towards you na ukanyamazia, you know that thing itakuwa inaenda ikigrow, unashinda ukikumbuka, "Ah, walinifanyia hivi, walinifanyia hivi." Sasa hautakuwa sawa around them pia.
So maybe Kerubo unaweza ambia our viewers something as we conclude, ndo sasa we meet next week in the next episode yenye tutakuwa tunaongea more about friendship and choices. We are going to learn how to choose friends and more on friendship and choices. Unaweza maybe tuambia your views hapo in the comment section. How have you been choosing your friends? How have you been determining who is your friend? And how are you going to do it in a different way? Now, if you did not watch our last episode, ya Love and Modern Relationships, kindly do.
So mi naweza waambia our viewers, when you want to choose a friend that you want to stay with, choose a friend mwenye atakusaidia both in good ways, yani uko in good terms, uko in bad terms, economically mwenye mtajengana. Obvious mtakuwa mnahitaji do, si ndio? Yani si ati mtakuwa ati nyie mtu mko tu kwa sherehe tu peke yake, but hamfikiri the future. You know, you should focus on the future first. And the most important thing, choose yourself first, and peace to yourself matters a lot. And also to our viewers, thank you very much for tuning in and watching us. Tuendeleane tu kujengana and bring more, mlete tu views zenyu venye mnaona how to choose nini healthy friendship. Yeah.
Tuambieni your views hapo comment section. Enda pale MNP TV YouTube, subscribe, like, share. Search hapo Reality Facts Show to support, guys. Tuambie your views hapo comment section. Tupeni topic hapo comment section pia on more topics that you'd like us to discuss. And see you in the next episode. Bye.